Media, burudani kwa wote.
Na mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa kwenye msafara pamoja na Saldo HD. Tunakuja kukutana na mtumishi na nataka kuongea naye moja mbili tatu kuhusiana na tarehe hii hapa, tarehe 1 mwezi wa 8. Ni sherehe kubwa ambayo inafanyika hapa nyumbani Nyarugusu. Utakuja kuona kwenye simu yako, kwenye runinga yako kitu kifanyika hapa nyumbani kwenye kanisa la Malkia wa Ubembe, au unaweza kusema kanisa la Maero. Tutakutana na mtumishi tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na tarehe hii hapa inakuwa na uzito gani, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakuwa wanaishi lakini hawajui uzito wa tarehe hii hapa. Basi ungana nasi mwanzo mwisho uweze kufahamu mengi zaidi kupitia HIGUAIN Media. Mimi ni J4G. Jambo.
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 Bobasha.
Labda hapo hapo mzee wetu tuambie kwa uchache kuhusiana na tarehe hii hapa na siku hii hapa, ukubwa wake ukoje, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakuwa hawajui siku kama na hii ni siku kubwa kiasi gani?
Tunaita le premier août. Kwanza mimi naitwa Makyaba Etabo Jano. Majina ya kanisa naitwa Mbingu Mpya. Sherehe hii ya le premier août ni sherehe ya muungano wetu sisi watakatifu walio hai na watakatifu waliokwisha kuhama katika imani. Wale wote watakatifu waliohama katika imani. Ni tofauti na ndugu zetu wanavyosema oh, waliokufa tu. Waliokufa katika imani. Na pia siku ya leo ndio walifanya kikao huko mbinguni, wakachagua siku ya leo kuwa tunasherekea sisi wote walio hai na wale wote waliokwisha kutangulia paradiso, tuwe pamoja ili kuonyesha dunia kama tunasherekea furaha yetu.
Kwa hiyo tofauti na kanisa zingine tunaona wanakuwa wanasherehekea Christmas, wengine wanasherehekea Pentecoste na kadhalika kule. Huku kwa Malkia wa Ubembe kanisa yetu sisi kunakuwa hizo hazipo. Na kwa nini hazipo hizo sherehe zingine kama na hizo?
Sisi ni watu wa kipindi cha tatu. Sherehe zote zile unazonitajia, Krismasi, Pentecost na zingine na Pasaka, hizo ni za kanisa la pili la Yesu Kristo. Sisi kwetu hii le premier août kuna sherehe zingine ambazo zitafanyika mwezi wa 10 tarehe 28, siku ambayo ndugu zetu waliokuwa kuuliwa na vikosi vya wanajeshi kutoka Kongo.
Labda kwa hii hapa sherehe moja kwa moja tunakuja kuona kweli watu ni wengi sana. Na vipi waumini ibada zote zinakuwa zinafanyika kama siku tunavyoona leo, kwa sababu tunaona watu wengi sana na wanajibika kila siku kama leo?
Hapana. Hata sehemu zote zile sisi wote hivi tungekuwa kule sehemu za Mtoa, Makedonia. Mtoa ndio anaita Makedonia, jina ya roho. Sisi wote tungekuwa kule kwa sababu ya shida mbalimbali na kuona hali ya makazi, watu wote wanapokea store, tusingepata fursa ya kwenda kule. Na ni wakati wa mgao. Lakini wakati huu sisi wote kila malikia anakuwa na shauku au hamu ya kuweza kushiriki.
Labda mnaweza kuelimisha watu kwa sababu wanakuwa na maswali mengi, mnakuwa mnapokutana kwenye sherehe kama na hii kubwa. Kwa nini kanisa sisimamii kulisha watu wote mpaka watu wanakuwa na sekta yao au wanakula sekta yao, sekta yao? Inatokana na nini hiyo hali? Labda unaweza kutufundisha kidogo na wale ambao walikuwa hawajui waweze kujua.
Kwanza inatokana na maandiko ya Yesu Kristo, na asiyetumika na asiile. Pia sisi wote tunajichanga, watu wangapi tutumike ili tuweze kupata chakula. Na yule asiyetumika aweze akala. Na usipokula utakufa na njaa.
Lakini maandiko hayo yanasema kuwa yule ambaye ana kidogo ana vingi hampatie yule rafiki yake ambaye hana hata kidogo. Inakuwaje hapo? Wale ambao wanakuwa mayatima, wajane, wasiojiweza, hawana ule uwezo, lakini na wenyewe wanatamani waje kwenye sherehe, waje kwenye ibada hii hapa kubwa ambayo inafanyika tarehe 1 mwezi wa 8.
Yule inajulikana katika kanisa letu. Tunajua huyu ni mgeni asiyekuwa hapa kwetu, ametoka sehemu au mahala, huyu ni msiojiweza, huyu ni mjane, huyu ni yatima. Kuna sehemu ambao wamewekwa pale, wametumia chakula pale, wamepewa chakula kwa sababu tunawajua. Lakini wale watu waliojiweza lakini wanajiacha lelema, hapana. Kanisa la tatu linapenda watu wenye kutumika bwana. Sisi nabii wetu tufuza kazi. Ndio hivyo.
Kwa hiyo anatakiwa watu wote wafanye kazi. Asante sana. Na huu mkutano unakuwa unachukua siku ngapi ili kuhitimisha?
Serikali ndio inapana ruhusa. Wangetupa siku mbili tukafanya siku mbili, lakini wametupa ruhusa siku 4. Tulianza jana, leo, Ijumaa leo, Jumamosi na Jumapili. Tumemalizia jioni, tuko hapa.
Na siku ya kwanza inakuwa na sheria nini mpaka siku ya pili? Kwa sababu leo ndio tarehe yenyewe husika, lakini tunaona mmeanza jana, leo Jumamosi mpaka Jumapili. Labda tuanze na siku ya kwanza, ile inakuwa na sheria nini?
Tarehe ya jana ilikuwa maandalizi ya roho ya kuomba sala ili mkutano wetu uweze kuendelea vizuri vizuri. Ndio maana jana kama ulikuwa hapa mtangazaji, jana tuimba wimbo mkutano huu twauweka mikononi mwako Jehova.
Waise anaita yeyote aokolewe. Ilikuwa wimbo, ili ni siku ya roho ya maombi ili mkutano wetu uweze kuendelea vizuri.
Siku ya pili hapa tarehe 1 saa mwezi wa 8
Ndio maadhimisho makubwa sasa, ndio kikao kikubwa. Lakini watu wengi wanadhani tarehe 1 mwezi wa 8 ndio siku alizaliwa Bolange. Sio hivyo. Nabii wetu wa Israeli wa Bolanga Almasi Ese alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1951.
Sasa hizi tarehe zimetokana wapi? Tulikuwa tunafikiri watu wengi walikuwa wakafikiria hivyo na mimi.
Mkutano waliofanya mbinguni ndio uliazimisha tarehe hizi. Leo ndio walifanya mkutano ili tuwe tunasherehekea sisi na watakatifu walio ndani yetu.
Labda mtu anaweza kujiuliza mkutano uliofanyika mbinguni mpaka sisi wanadamu tukaja, ilifika kwa nani, nabii nani ambaye alipewa upao na Biblia gani ambayo tunaweza tukakuta hayo maandiko?
Nimekuambia tata wa Israeli wa mtu Mungu roho ndio ameshukiwa.
No.
Ameshukiwa na kaambiwa itakuwa hivi. Kwa sababu kila kitu hakitakuwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, hapana.
Ndio.
Lazima yeye ashukiwe na aambiwe.
Na siku ya tatu na siku ya nne inakuwa
Ni maendelezo tu ya sherehe tu. Ni maendeleo, lakini sherehe yote ni leo leo leo.
maendeleo, lakini sherehe yote inafanyika leo. Bana, kama unavyosikia sherehe leo inafanyika hapa, na naona muda sio rafiki kwa sababu mtumishi ndio anaendesha ibada. Nitakuja kumbana siku ya mwisho tuweze kujua mengi zaidi kufuatana na mapangilio ambayo alikuwa anapangilia na sherehe jinsi inavyokwenda. Je, alivyotarajia ndivyo inavyokwenda, na tuambie alipokea nini kwa siku hizi hapa za ibada kubwa ya Malkia Ubembe kutoka hapa nyumbani. Bana, mimi ni Juma Ramadhani, kipindi cha J4G, utakuwa haujakosea kutoka HIGUAIN Media nikiwa na Said HD. Tumwache mtumishi kwanza aendeshe ibada, baada hapo tutakuja kumrudia.
Karibu tena mtangazaji, karibu tena mtangazaji, karibu tena, karibu tena, tupo.
Asante, asante sana. Asante. Cha, tukutane na
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.